Haya mambo huwa matamu sana mkiwa pale kwenye bedroom ama kwenye kitanda, mkiwa katika hali ya kuchapana kuni. Na ukimfanyia haya mambo mwanamke, I can assure you 100% huyu dem atakuwa anakutaka kila wakati, na ni wewe tu ndio atakuwa anataka umlime kuni, kwa sababu yale mambo ambayo umemfanyia hajawahi fanyiwa kwingine. Sababu si wanaume wengi, ni wanaume wachache ambao huwa wana take time, huwa wanaweza kuunderstand mwanamke anahisi vipi ama mwanamke anataka vipi, ama wanaweza kuread body language ya mwanamke. Kabla tuendelee, ndugu yangu, dada yangu, nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among the first people to be notified. Na hii video ikiwa iko sawa, usihesitate kufinya hiyo like, kwa sababu kufinya like does not cost you anything. Na ukiwa uko na swali ama show imekuwa tamu na ungependa kucomment ama kurecommend, mazee, weka pale comment, andika comment pale kwa comment section. Na kama ni swali, basi hiyo comment yako nitaigeuza kwa content yangu, au sio? Na kama video iko sawa, ungependa kurecommend ama kushare, mazee, nitakusihi tafadhali uweze kufanya hila. Na kama ungependa kunipa support maybe via M-Pesa ama PayPal, iko pale kwa description. Description, angalia hapo hivyo kwa ile description kuna namba ambayo nimeweka hapo, unaweza tuma M-Pesa, ama kama hauna M-Pesa unaweza tuma kwa PayPal. Mazee, I really appreciate your support. Thank you so much for always supporting my channel. Na kama ni wewe ni mmoja wa wale ambao mnakuja zaidi kwa zaidi kila siku uko hapa kwa kutazama, thank you so much. God akubless. Namba moja ambalo ukimfanyia mwanamke ukiwa pale kwenye down down kuchapa kuni, mambo hukuwa tamu mazee. Mwanamke hufurahia sana wakati mko katika hali ya maandalizi. Maandalizi ni ile ambayo tunaita romance. Romance ndio maandalizi, kumprepare, unaelewa? Yes, kumweka katika hali ya kutaka kulimwa kuni. Hata yeye mwenyewe tu ndiye atakuwa anakuambia, baby, kuja uniingie, nataka hii kitu, nataka hii kitu. Jambo la pili, usafi. Maze, hakuna kitu ambacho huwa kina turn off either mwanaume ama mwanamke kama harufu mbaya, jasho, mdomo kwa mdomo, harufu kwa mdomo ambayo haileti shangwe. Sasa hukuwa kitu kizuri sana mkifanya maandalizi. Kwanza mnaanza na usafi, alafu mnakuja kwa maandalizi. Usafi then romance. Jambo la tatu, explore her body. Yani jua vile unamdara, cheza na mwili wake mzima. Kuna wale wanaume ambao tuna avoid kumgusa mwanamke sehemu fulani kwa mwili. Huo mwili ambao amekuwekea pale, huo mwili ambao amekuletea pale, make use of it, exploit. Tembeza mwili, mkono wako kwa mwili wake mzima, cheza na ule mwili mpaka achanganyikiwe. Number 4, foreplay. Foreplay, watu wengi, wanaume wengi hatufanyi hiyo, hata wanawake wengine hawafanyangi hiyo. Kuna wale wenye tuna mazoea tu, mmemshika nyonyo, ameshakuwa we, iko kuni, iko kuni. Mazee, foreplay kitu ya muhimu sana, especially kwa mwanamke. Number 5, pay attention to her reactions.
Usikuwe ule mtu wa kuassume tu, unadhani kuwa maybe anakuambia nahisi uchungu, wewe una assume maybe ni ile language yao. Pay attention. Pay attention, msikize, mwangalie. Ndio maana mi husema ni vizuri kuchapana kuni kwa mwangaza. Giza giza, huwezi jua mwanamke ana communicate in the real life, in the truth way, ama anakudanganya tu ile mchezo wa kawaida. You never know. 6, take your time, don't be in a hurry. Kuna wale wanaume, ndio maana unapata wanaume unaingia dem 3 seconds ushamaliza, na bado dem anataka, anafikiria hata labda yeye ndiye amewait, kumbe wewe umeshakojoa. 3 seconds. Take your time, don't be in a hurry. Hata akikuharakisha, take your time. Si ni nyinyi mko hapo wawili, mnaharakisha kwenda wapi? Eh? Take your time, don't be in a hurry. Number 7, play some music. Weka music ambayo anaenjoy. Mwekee music ambayo anabambika nayo. I can assure you, ukiekea, yani unamuuliza unapenda music gani, unamwekea music, let her sink deep inside that music. Alafu wewe sasa kuja anza kumfanyia mambo, mchezeshe, yani mchezee, mpatie utamu, mpatie raha. Utakuwa unalima dem kuni, yani amesink sehemu zingine tofauti. 8, make an eye contact. Mwangalie. Bado hii tena nita insist, chapana kuni kwa mwangaza. Make eye contact, mwangalie mwanamke wakati unamlima kuni. Huwa inafanya mnahisi raha zaidi, inamfanya mwanamke anasikia utamu zaidi. Eye contact. Number 9. Hii iko na shida na watu wengi sana. Don't ask her many questions. Try to read her body language. Baby, umemwaga. Baby, uko karibu kukaa. Baby, unasikia aje? Baby, unataka aje? Baby, ah, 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 ah. Try read her body language. Try read her mind. Wachana na maswali mingi wakati mnachapana kuni. Number 10, suck her nipples. Nyonya matiti yake. Kuna wanaume hawanyonyi matiti. Kuna wenye wananyonya matiti lakini hawalambi nunu. Haya mambo I'm telling you, ukifanyia mwanamke, mwanamke anachanganyikiwa. Unamnyonya nunu, unamnyonya matiti. Number 11, nyonya nunu. Number 12, try as much as you can, my brother, to stay long kule ndani. Prolong kumchapa kuni. Mchape kuni, mchape kuni kwa muda mrefu, dem anaenjoy. Number 13, kuni yako ikiwa ile mzito, very hard, dem anaenjoy na anasikia poa sana wakati kuni yako iko very strong. That one is a fact. Wanapenda kuni ambayo iko very hard. Hawapendi kuni ambayo inakaa konokono. Hata dem wakati ana realize kuni yako inakaa konokono, ataanza kujiuliza maswali mingi, na utasikia hata anakuuliza, babe, umeingiza? Can you imagine dem anakuuliza swali kama hilo, na uko ndani wewe unahisi kitu iko ndani, kumbe hakuna kitu anahisi, hata asikii mguso. Unajua kuni yako inaweza kuwa iko ndogo kwa kuma yake, lakini iko hard, lazima atahisi. Lakini sasa none of the above. Number 14, talk dirty. Talk dirty. Ongea yale maneno ambayo yanamturn on. Watu wa avoid kuongea hayo mambo, lakini let me tell you, ukiongea maneno kama hayo, baby, nataka nikutombe, nataka nikumwagie ndani, nataka nikulambe kuma, nataka nikufanyie hii, unapenda style gani? Mimi leo nataka nikulime doggy style. Mambo ambayo unazungumza ni yale yana turn on mtu. Ai.
I'm telling you, mambo ni raha. Number 15, take it faster. Saa zile unachapa dem kuni, faster, harder, then slow. Tena unarudi harder, slow, faster. Faster, slow, harder. Dem, wacha dem achanganyikiwe, mchanganye. Usimpatie tu ile kitu yenye anazoea, amezoea, amezoea. Anajua tu jamaa akiingia sasa yeye ni hii speed, tunaenda na hiyo speed. Mchanganye. Faster, harder, slow. Slow, faster, harder. Faster, slow, harder. Mpaka achanganyikiwe kabisa. Number 16, make use of your hands. Usikuwe tu umeingia sasa, wewe mkono yako umeweka huko ama umefanya nini huko, sasa wewe ni kuchapa tu kuni, kuchapa tu kuni, kuchapa kuni mpaka umwage. Wacha mkono yako pia ikuwe inafanya kazi sehemu kadhaa, huku kwa matiti, huku kwa mgongo, huku kwa kichwa, kwa masikio, mdare dare. They love it, they like it. Number 17, try something new. Sasa hapa ndio kunakuwa na shida pia. Umejulia wapi hiyo? Hiyo ulianza lini? Hiyo umetoa wapi? Bro, if she gives you a new style, wacha kumuuliza maswali. Try invent in something new. Sababu hizo new styles ana spice up the relationship. Na wewe pia mwanaume unakuja una new styles, wewe mwanamke acha kumuuliza hii naweza umetoa wapi, umejifunza wapi, nani amekufundisha hiyo? Cheza hiyo style, ujue hiyo style kwa nini amekuja nayo. Utapata, utarealize maybe hiyo style ndio inakuja inabamba sana hiyo game. Yes. Number 18, communication, communication, communication. Always communicate to your girl. Always communicate to your man. This thing inaleta raha. Kuchapana kuni. Watu walimane kuni, pigwa kuni, pigwa kuni. Kwani iko nini? Number 19. Number 19 sasa hii, eh? Hii ni tamu. Hii ni tamu. Ile yenye yaani umekuja kwa nyumba, umepata mamako hapo anafua ama anaosha vyombo. Unaangalia, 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 unaona hakuna mtu. Mko kwa nyumba tu, kwa nyumba unaosha pale kwa sink pale. Mko kwa nyumba, umefunga kila kitu, umefunga, yani hakuna kakati kanachungulia hivi. Kuni umeinua, umechomoa kuni hivi, iko kitu ndani, iko, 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 umemwaga, umewecha, umemaliza. Inafanya mwanamke anabaki ako na hamu. Ako na hamu, anataka. Umeelewa? Ama unatoka huko umeanza kumdara, unamshikashika, unamdaradara, sasa unafanya nini, unataka aje? Iko kuni, iko, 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 mwaga. Chomoa. Enda tulia. Uone vile mama anakuja na kufuata sasa, ndiye anataka kuni. Ndiye anataka vizuri. Quickie. Quickie. Occasional quickie. Inaleta raha. Inaleta raha. Na si ati ni wewe mwanaume peke yake tu. Hata wakati mwingine mwanamke pia atakuwa anataka quickie, mpatie ba, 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 sababu yeye tayari ako ready psychologically. So itakuwa rahisi, da, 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 kidogo amemwaga, umemwaga, umemaliza. Occasional quickie. Number 20. You should know this, women are different. Sio vile ulidinya ule mwanamke mwingine akamwaga haraka, ama ulimdinya na style fulani, ama ulimdinya na doggy style, unafikiria wanawake wote wako hivyo. Ndio maana nimekuambia communication is always important. Ndio maana nimekuambia try to read her body language, try to read her mind. Women are different, men are different. Sio vile ulimpatia doggy style utafikiria ule mwanaume mwingine pia utampatia doggy style na amwage. Usifikirie vile ulimpatia missionary ndio pia utapatia mwanaume mwingine missionary na enjoy. Try to invent in different styles. Women are different, men are different.
See you in my next video. I love you guys.